Yes, kwenye tamasha kubwa kabisa la Access Music Africa limeanza leo hapa Warehouse, na miongoni mwa wasanii ambao wamefanya show ni ndugu yangu BALAA MC 26 Kipaji. Mzee, anakuwaje?
Timu ile ile bwana, fresh ndugu yangu.
Kama kawa.
Kama kawaida.
Hongera sana kwa show kali.
Dai bwana, shukrani sana, nashukuru sana.
Nilikuwa naangalia show yako kuanzia umeanza mpaka unamaliza, energy ile ile, mashabiki wameruka mwanzo mwisho. So far ni mara ya kwanza perform Warehouse, ndio?
Ya, ni mara yangu ya kwanza kuperform Warehouse.
Show yako umeonaje?
Ai bwana, show yangu nimeiona kwanza, sikutegemea, unajua sikutegemea kabisa kwa sababu hapa kuperform Singeli ndugu yangu, na kama unavyojua nadhani sisi tulio perform hapa sana Singeli ni wa kwanza leo hii kuperform Singeli, ni kama tumeizindua Singeli kwenye ukumbi. Kwa hiyo mimi nimejisikia vizuri tu kwa sababu kama mapokezi kama yale, na ni sehemu ambayo ndio siku ya kwanza nimefika, ni mapokezi makubwa na mazuri tu.
Nimekufuatilia katika baadhi ya show zako, show za namna hii ambao unaimbia wazungu, Bagamoyo pia uliperform pale chuo cha Wafaransa pale, kulikuwa kuna show pale pia uliperform. Unadhani kwa nini pengine Balaa umekuwa unaitwa katika show za namna hii? Of course kuna wasanii wengi wa Singeli, lakini kwa mara nyingi tunakuona unapia. Unadhani kwa nini pengine unakuona sana wewe?
Unajua kuna vitu vingi sana kwa sababu kama hii show ya hapa Access mimi kuipata sijategemea kabisa, kwa sababu unajua hii hapa ili ushiriki hapa uwe ili ushiriki uperform katika ile stage inabidi uwe na kitu kimoja kinaitwa APK. Ya, mimi nilipigiwa simu na meneja yangu Kandolo hapo, aliniambia kwamba aliniulizia tu una APK. Nikamwambia mimi ninayo kwa sababu mimi mwenyewe alinitengenezea mtu tu, alinitengenezea kwamba nilikutana naye tu afa akaniuliza unacho kitu fulani, nikamwambia sina. Akanitengenezea kwa sababu yeye ni anajua na alikuwa ni mshikaji wangu. Akaniambia mwanangu, hicho kitakusaidia, afu umuhimu wake ukija kukusaidia utakuja kunitafuta tu utanikumbuka hivyo. Na kweli kinanisaidia sana kwa sababu ni kama hivyo unavyoona kuna fursa ama sehemu mimi kama msanii siwezi kufika bila hicho kitu. Yaani ni kama kitambulisho cha NIDA au namba ya taifa, sio unaelewa kwamba siwezi kufika bila hicho kitu. Kwa hiyo mimi kufika hapa kuipata hii nafasi pia ni moja wapo hicho kitu mimi kuwa nacho kama msanii pekee katika Singeli ambaye ni mimi na yule Kadilida uliyomuona ndo tu ambao tuna hana msanii yoyote.
Okay. Labda kwa shabiki yako asiyejua APK ni kitu gani?
Na ndio maana hukuwaona hapa. Ya, APK ni kama profile ambayo ina muongozo wangu mimi, yani ni kama profile ambayo inanitambulisha mimi. Yani ni kwamba mtu yoyote atakapoifungua tu ile profile ina maelezo yangu yote, yani ni kwamba utakapoisoma pale mimi huwezi kuniuliza kitu chochote tena. Yaani utakuwa unajua mwongozo wangu mzima, mimi ni nani, kazi yangu ni nini, hivyo yani ndio.
So kwa wasanii wa Singeli ni BALAA MC na Kadilida.
Ya, ndio ambao tunaona, ndio maana tumeshiriki hapa. Wengi sana waliuliziwa hawana. Ya, na ni kitu ambavyo inabidi uwe na management au uwe na upate sana wataalamu ambao wanaojua hivyo ni vitu vya ndani zaidi, vya ndani sana, ni vya ndani zaidi. Ipo hivyo, na kama unavyojua si muziki wetu ndo kwanza tunaanza, kuna vitu vingi sana bado hatuna, ndo tunaanza anza, kwa hiyo ndo tunaendelea kujitanua.
Okay. Kwenye show yako leo naona umeperform live, kulikuwa na keyboard pale, jamaa anapiga noma sana. Kulikuwa na magitaa, nimeshuhudia mziki wa Singeli ukipigwa live kabisa. Imechukua muda gani kufanya mazoezi, lakini pia kuwapa watu kile kitu kizuri?
Dai bana, kwa mazoezi nisiongope, mazoezi ya show hii tumefanya jana, leo ndo show. Mazoezi ya show hii tumefanya jana, leo ndo kazi, yani ambayo ndo leo tumefanya kazi. Lakini mazoezi ya hivi ya bendi huwaga nafanyaga fanyaga kwa sababu kazi kama hizi mara huwaga mara kwa mara napataga one time moja moja huwaga inatokeaga nazipataga. Kwa hiyo na sio kusema ni mtu ambaye nafanyaga mazoezi kila siku kila kukicha, kwa sababu sina kikundi ambacho labda kina hivi vifaa, labda sina watu ambao nawafahamu, labda hivi vifaa ni mpaka labda nimetokea sehemu nimevikuta. Kwa hiyo nikishavikuta na mimi siwezi kuviacha, lazima nitavitumia. Ndio huwa navifanyaga hiyo. Lakini ni kwamba tu ni pia ni uzoefu na experience pia, kwa sababu mimi napenda kuimba. Yaani mimi hata kama sina mazoezi nikija hapo nikakuta vifaa piga juu hapo, tunaweza tukaimba hadi asubuhi hapo kachoka wao hivyo.
Sababu nimekusikiliza kwa ule muda, sauti haikwami, nikasema huyu jamaa pengine anapiga sana tizi kwa sababu nilikuwa na enjoy kile ambacho nakiona pale. So pengine pia kipaji kinasaidia kutoa kitu kizuri.
Ya, kipaji pia, mbali na kipaji pia unajua ni na experience kwenye kazi yangu. Kwa Kwa hiyo hizi show nafanya muda mrefu sana, kama unavyojua Singeli tunaimba live, mbali na live unaweza kukuta sometimes kaenda kwa show kaimba zaidi ya masaa mawili. Kwa hiyo na experience nayo kubwa sana. Kwa hiyo yani sehemu kama ile pale mimi kwa muziki wangu mimi nimeona, yani mimi nimeichukulia show ya kawaida sana.
Okay.
Yani ya kawaida sana kwa muziki wangu mimi show ile pale nimeichukulia ni ya kawaida, tena nimeona classic.
Okay.
Kwa sababu vurugu zetu unazijua mwenyewe.
Yeah, nafahamu, yeah.
Sasa pale tumeona pale ungeanza kuambia wazungu kata majani piga bao, utaona huyu bwana huyu hafai.
Nimeangalia show za baadhi ya wasanii wa Singeli wakiperform nje ya Bongo. Mfano Kadilida anafanya vizuri sana nje ya Tanzania. Tumekuwa tuna ile tunatamani kuona pengine mziki wa hapa nyumbani, asili yetu labda Singeli ikivuka boda, pengine watu wa SA inamaanisha South Africa wakitumia Singeli, labda watu wa Marekani, Nigeria. Tunapambana sana kupeleka mziki kimataifa. Wewe kama msanii wa Singeli, unadhani pengine kwa kuangalia mziki wetu hapa Tanzania, nini pengine tukiongeze ili kupeleka mziki wa nyumbani kimataifa na wasanii wa nje pengine kutumia, kama vile hapa nyumbani amapiano imekuwa inatawala sana. So nadhani tuongeze kitu gani ili kupeleka mziki wetu hapa nyumbani kimataifa zaidi?
Muziki wetu sisi ushaenda kimataifa zaidi na zaidi na zaidi. Kikubwa ni kuupa heshima ili upande thamani, iwe kama miziki mingine, kwa sababu miziki mingine ilichokuwa ni ina thamani, kama amapiano ni miziki ambayo ina thamani. Singeli ni muziki ambao una thamani lakini unadharaulika. Umeelewa? Kwa hiyo ni muziki ambao bado inabidi upewe thamani yani, ili mradi ufike pale ambapo unapelekwa. Kwa mfano kama unavyoona amapiano sisi tunaithamini kwa sababu wenyewe South Africa tayari wanaithamini, yani kule wenyewe unaona inaheshimiwa. Kwa hata sisi wenyewe lazima tuheshimiane na tuicheze. Kwa hata sisi wenyewe tukianza kuonyesha kuiheshimu muziki wetu na yani kuucheza vizuri na kuuheshimu, yani kucontrol vizuri, kuucheza vizuri, kutengenezea mazingira mazuri na hivyo hata wao wenyewe hawawezi wakausahau wala wakaupinga. Lakini yani hivi tunavyoenda kila siku utaonekana ni wa kiuni, ni wa nini na nini, hivyo watu watauchukulia hapo hapo, lakini ni culture katika nchi.
Okay. Wakati Singeli inaanza hapa nyumbani, kweli asilimia kubwa ya watu walikuwa wanaona pengine Singeli mziki wa wauni, Singeli watu na mapanga nini. Kwa wakati huo sasa, unaonaje hiyo nafasi ya mziki wa Singeli mtaani? Unadhani pengine asilimia kubwa ya watu bado wanaamini mziki huu ni wa wauni au kidogo ile dhana imeanza kuondoka?
Sasa hivi bwana, kusema kweli hapana. Muziki hakuna mtu ambaye anaamini kwamba sasa hivi muziki wa Singeli ni wa kiuni, kwa sababu sasa hivi kila mtu anaamini Singeli ni muziki ambao, yani hata wazazi wenyewe wanaamini kwamba Singeli ni muziki ambao mimi unaweza kumsaidia, ukatusaidia sisi katika maisha yetu. Yani kila mtu anaamini ni muziki ambao unaweza kumsaidia katika maisha yake, kwa sababu kupitia tu vijana wachache ambao wana inspire vijana wengine, mfano kama mimi na wasanii wenzangu wengine, sababu mtu anapoona kama Baraka imba Singeli leo hii yuko pale, kwa nini mimi nishindwe kukaza na mimi nikafika kama alipofika Baraka? Kwa hiyo ipo hivyo.
Okay. Sawa. Nakuja ni ngoma kubwa sana, ni hit ambayo kiukweli kila kona ilifanya vizuri sana, na kuna baadhi ya wasanii ambao wanatengeneza hit, ukiwauliza pengine wakati unaandaa ngoma yako ilitegemea itakuwa kubwa mtaani na watu wataitika, anakwambia hapana, mimi nilifanya tu alafu nikashangaa imekuwa boom mtaani, imekuwa kubwa. Wakati unatengeneza Nakuja, mategemeo ilikuwa ni kweli unaamini itakuwa kubwa kama ilivyokuwa au ilienda tu bila kutegemea?
Mategemeo yalikuwepo ni kwamba kuipata tune na ladha au style ya muziki kama ule ambao nimeitengeneza. Lakini mategemeo ya ukubwa wa ngoma hayakuwa kama tulivyotarajia, kama yalivyotarajia, kama tulivyotarajia yani. Yaani kwamba ngoma imekuwa kubwa zaidi ya sisi hata wenyewe tulivyotarajia, kwamba mimi tu, yani mimi nilikuwa kwenye ile ngoma Nakuja, kilichokuwa ambacho mimi nimekiweka akilini ni kupata muziki kama ule, kwa sababu kuutengeneza ule tulikuwa tumepata tabu sana kwanza ile beat yani mpaka ile nyimbo yani. Kwa hiyo ni kwa kupata tu kwamba muziki kama ule, kwa sababu kipindi kile mimi na ile ngoma kulikuwa hamna muziki wote wa kuitikia kama vile, na alikuwa hamna mtu ambaye anaimba jumbe za kueleweka. Kwa hiyo mimi nikaja kuileta ile pale story ni ya dem, lakini nikaja tu kuileta mule ikakaa ikafiti vizuri na melody kali kama unavyoona, beat yani ya kitofauti, yani kwamba nilikuja na muziki mwingine yani kifupi. Na ndio maana ilipokelewa vizuri.
Okay.
Yeah.
Nakuja imeongeza kitu gani kwenye mziki wa BALAA MC na maisha kwa jumla?
Bro, Nakuja ndio imebadilisha maisha yangu. Ya, Nakuja ndio imebadilisha maisha yangu na namshukuru sana Brother MARIOO. Ya, kama unavyokumbuka nilivyoitoa ile na yeye baada ya kufanya naye remix ile kidogo, ngoma ikazidi kuipush, yani ilipush sana. Ya, iliniletea mashabiki wapya. Ile ngoma ndio iliniletea, ile remix ndio iliniletea hela, ile remix ndio Ile nifanya napanga majumba ambayo sijawahi kupanga. Ile remix ndio ilifanya nimefanya vitu kibao, yani ile remix ilifanya nimefanya vitu kibao sana.
Okay.
Yeah. Kwa hiyo imenibadilishia sana maisha yangu kutoka yule BALAA MC wa zamani na hapa nilipofikia sasa.
Kuna baadhi ya mashabiki wamekuwa na wasiwasi, wanasema pengine wasanii wa Singeli kama vile hawana ushirikiano mkubwa kama wasanii wa Bongo Flava. Tunaona wasanii wa Bongo Flava wakipeana makolabo, au muziki wa Singeli pengine hauna kolabo. BALAA MC featuring Mzee wa Bwax, BALAA MC featuring labda Sholo Mwamba. Kwa nini hatuoni hizi kolabo kwa upande wa Singeli? Au
Ngoma zipo, wasanii tu wanaogopa kuzitoa wenyewe. Ngoma zipo kibao, sisi tujue tunaimba sana. Sema sisi tulivyo. Kama mimi Bwax na ngoma naye ndani, kaiweka na ngoma ya kwake. Kwa kaiweka tu, kwa ngoma ni zipo, ni kwamba labda unajua kila mtu ana mipango, ratiba. Huenda mwingine ratiba yake kaiweka, bwana ngoma yangu mimi fulani bora nifungue nayo mwaka hii. Kwa tunaendelea kusikiliza kile ngoma. Mimi nimefanya ngoma na wasanii wengi sana. Yaani nimefanya ngoma na wasanii wengi sana, wao wenyewe tu ndo wanaziweka ndani. Yeah.
so ni mipango tu.
Ni mipango tu, nadhani mipango yao ikikaa sawa basi ngoma zitaonekana.
Ngoma zako zinakuja, utasikia nakubali Smolda, manager Smolda, lakini sasa hivi Kandoro, vipi, ni nini kimetokea?
Kandolo ni mtu ambaye tuko naye tokea before na Smoda nipo naye, Smoda ni meneja yangu. Ila Kandolo ni mtu ambaye Kandolo kama nyinyi tunamuita baba katika muziki wetu wa Singeli. Kandolo ni mtu ambaye yani msanii yoyote yule wa Singeli lazima apite kwenye mikono yake, lakini ni mtu ambaye anatupush. Yaani kwamba unamfuata bwana baba hivi na hivi na kama hivi baba nataka nafasi sehemu kama hizo bwana baba hivi na hivi na baba interview baba hivi na hivi, anatusaidia. Kwa hiyo ipo hivyo. Yaani Kandolo hata nikiwa na Smoda hapa meneja yangu nani, kwamba hata mimi na yeye meneja tunaweza tukamfuata tukamtoa. Ya ipo hivyo ni baba.
Mwaka juzi nilikuwa naongea na TID, nikamuuliza ni msanii gani wa hapa nyumbani namkubali sana jukwaani kwenye kuperform. Akaniambia Rich Mavoko ni mbaya sana. Kwa upande wako, kwa wasanii wa Singeli, ukimtoa BALAA MC, nani ambaye huwaga una enjoy sana kuangalia show zake kwa wasanii wa Singeli?
Ya hapa stejini. Mimi na enjoy mwenyewe sana nikifanyaga show zangu kwa sababu mimi yani nikimtoa BALAA MC mimi mwenyewe na enjoy nikifanyaga show zangu kwa sababu naona kama muda unanigiaga mfupi yani.
Ukimtoa BALAA MC.
Yaani naona muda unanigiaga mfupi sana. Kwa sababu unakuta naimba yani kuna vitu niliviweka hapa nivifanye sivifanyi, kama hapo nyinyi kuna vitu nataka nivifanye nimefanywa hivi, kwa hiyo da. Inakuwa inakata. Hamna, sijakukwepa, yani kwamba swali ni nimeelewa swali lako, lakini swali ni kwamba hakuna yani zaidi yangu mimi, kwa sababu mimi mwenyewe yani najifeel mimi mwenyewe, yani kabla ya watu kunifeel mimi mwenyewe najifeel yeah.
Sawa, tumalizie na kazi yako mpya Umeme, bonge moja la ngoma. Idea ilikujaje au kwa sababu ya issue ya umeme?
Ideas kama unavyojua sasa hivi bwana TANESCO sijui kuna swala gani huko juu, umeme unakatika sana na kuwaka. Raia amekuwa bwana swala hilo bwana, na unajua umeme ukikatika hamna kitu kinachoendelea. Na mimi bwana mimi ninakaa na watu, yani mimi ninakaa na Waswahili wangu mtaani, yani Waswahili wangu mimi mtaani nipo nao mtaani, yani mimi mtaani ninapokaa najua nini kinaendelea, nini kina, yani kwa wakati najua. Kwa nilisikia tukio na mimi mwenyewe nimeona, kwa sababu hata umeme kwangu unakatika, na wenyewe wakaja kunifuata wakaniambia ukifanya hivi zaidi itapendeza, tena wakanipa hadi na hela. Kwa nikaona sio mbaya kwa watu wangu kuwafurahisha. Unaona ile ngoma nilivyochapa nimeandika bonus track. Ile ngoma yao yani mimi nimewakabidhisha, unavyoona. Yani nimeitoa na nimewakabidhi. Na inafanya vizuri, tunashukuru Mungu kwa sababu ndio tukio ambalo lipo sasa hivi.
Okay. Sawa. Tuwe na hii hapa. Ikitokea kuna lebo labda inataka kufanya kazi na wewe, hizi lebo kubwa, Wasafi, Kings, labda Konde, nafasi ikoje kwako kuwa chini ya lebo?
Tunaua.
Inawezekana kabisa.
Baba ndo tundu hilo, tunaua.
Okay.
Mimi nafanya kazi na yote. Yaani
Lebo yoyote au kuna sehemu pengine unatamani kuwepo?
yoyote yule mimi atakayekuja ni makubaliano ya makubaliano tu, mapatano mazuri, tunafanya kazi. Yeah.
Basi poa mzee, kazi njema.
Shukrani sana.
Pamoja sana.
Bless sana mwana. Salute.
Wateja wako watarajiwa wanaangalia video hii. Kama biashara yako ingeonekana pamoja na unachokiangalia sasa, wengi wangegeuka kuwa wateja wako wapya. Tuandikie sasa info@snstz.com au WhatsApp pekee 0659 250 389. Tuifikishe biashara yako kwa wana SNS.